Online TV.
Ikiwa leo ni tarehe 13, ni siku ya pili tangia kutangazwa kwa kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe, na baadhi ya viongozi wa dini walifika katika msiba wake maeneo ya Mikocheni, na pia waliongea mambo ambayo maisha walikuwa wanaishi na Mheshimiwa Bernard Membe kabla ya kifo chake. Na Mufti wa Dar es Salaam alifika pia na akaongea na dua kadhaa akaomba.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuweza kuhudhuria kuja kutoa pole kwenye msiba mkubwa kabisa uliotokea katika nchi yetu ya Tanzania ya Mheshimiwa Dr. Membe. Kwa kweli kwa niaba ya baraza na mimi mwenyewe tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa na panga yeye hana wakati wa kutoa taarifa kwa viumbe vyake anapotaka kwa akiwapenda kurejea kwake. Kwa hiyo tunawapa pole sana familia ya marehemu na tunawapa pole sana ndugu na jamaa, lakini pia tunampa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifo hiki ambacho kimetokea hapa Tanzania cha Mheshimiwa Dr. Membe. Lakini hatuna cha kusema, tunasema yale yote ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunamuona leo ametangulia, lakini nyuma ni sisi tutafuatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumweka mahala anapostahiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda pengine Mufti, swali dogo tu. Membe marehemu ni mtu wa namna gani kwa historia ya nchi?
Membe kwa kweli ana historia kubwa katika nchi lakini kwanza kwa namna yake yeye kama Membe ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu sana na ni mtu wa watu sana na ni mtu mwenye kutaka ushauri kwa watu, lakini pia ni mtu mwenye kutoa ushauri kwa watu wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ametumikia taifa hili kama mnavyoelewa, alikuwa ni waziri wa mambo ya nje katika kipindi kirefu. Watu wote wa Tanzania wanaelewa, sisi sote tunaelewa, na alifanya kazi kwa uzuri. Kwa hakika ni mtu ambaye tunaona kwamba tumemkosa mtu ambaye ni muhimu katika taifa hili la kwetu la Watanzania. Alikuwa ni mtu muhimu sana.
Pengine uliwahi kubahatika hata kuteta naye lolote?
Katika kipindi hiki cha mwisho sikuwahi kupata bahati kuteta naye kitu chochote, lakini niliwahi kuonana naye na kujaribu kusalimiana na kupeana mikono, kwa sababu yeye ni mtu nafahamiana naye, afu ni mtu pia alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ni mtu rafiki yangu alikuwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mwenyekiti pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe pia alifika katika msiba na akaongea mazuri ambayo Mheshimiwa Bernard Membe alikuwa amemfundisha na pia mazuri ambayo alikuwa anayaishi kupitia Bernard Membe na urafiki wao nje ya siasa.
Ni watu ambao tulikuwa tuna mazoea ya karibu, japo tulikuwa tuna tofauti ya vyama. Katika historia ya vyama vingi katika taifa hili, Membe anabaki kuwa miongoni mwa viongozi waandamizi wachache kwenye ngazi ya uwaziri ambao hawakuwa na tabia ya kulaumu na kuwa makada kupitiliza kutokuona haki ya upande mwingine. Ndio sababu aliweza kuwa rafiki yangu, kwa sababu tofauti zetu za kiitikadi hazikuondoa ukweli kwamba kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tuna share common values mimi na Bwana Membe. Kwa hiyo nimeupokea kwa mshtuko mkubwa msiba huu, kwa masikitiko makubwa sana. Nimempoteza rafiki, tumempoteza mwanasiasa mbobezi, tumempoteza mwanasiasa mzoefu wa kitaifa na kimataifa. Lakini ndio hivyo, binadamu tumefundishwa kusema tusihoji mapenzi na maamuzi ya Mwenyezi Mungu, basi imekuwa ni zamu yake. Tumuombee akapate pumziko la milele la amani huko mbele kwa Muumba wetu. Basi na wale familia yao nao wakakabiliane na msiba huu kama ambavyo ni wajibu wa sisi binadamu. Lakini vile vile tuchukue nafasi hii kujitafakari kwamba tunamshangaa Membe amekuwa ni ghafla. Yawezekana sisi wengine ambao tuko katika kundi hili hapa tukawa ndio next. Kwa kila mmoja ajiandae kwa nafasi na wakati wake na atende haki akijua tu kama maisha haya yanapita. Maisha haya ya binadamu ya duniani ni maisha ya ubatili mwingi tu.
Kwa hiyo wewe tenda mema ili ukajiwekea hazina kubwa na ya hakika zaidi katika siku za usoni kwa Mungu wetu. Asanteni sana na nyie poleni sana.
Na Mheshimiwa Mbowe, labda katika maisha ya siasa ya kwako wewe pamoja na Membe ambao umesema kwa nayo zaidi ya miaka 10, labda ni msimamo upi wa Membe ulikufurahisha au ulikukwaza kwa namna moja kutokana na labda mlikuwa mko wapinzani?
Ni vyema ni wakati wote ni lazima uweze kutofautisha masuala ya taasisi zetu tunazozitumikia au tunazoziamini na mtu binafsi. Sasa siwezi nikamhukumu Mheshimiwa Membe kwa kila linalofanywa na taasisi au serikali yake kwa sababu tu alikuwa mwana CCM. CCM mimi imenikwaza na sisi imetukwaza kwa muda mrefu, lakini haiondoi ukweli kwamba bado tuna mahusiano na baadhi ya viongozi na wanachama na binadamu wenzetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haiondoi ukweli huo. Sasa ukiniambia ni mambo gani ya kisera, utakuwa unanipeleka kwenye wajibu wa kitaasisi. Tuishie hapo hapo kwa kibinafsi.
Nje ya siasa Membe alikuwa ni mtu aina gani wewe unamfahamu?
Mtu mcheshi. Ni vigumu sana kumkuta Membe amekasirika. Hata akikasirika na kasirika huko ana smile. Yeah, alikuwa very accommodative. Yeah, alikuwa accommodative. Alikuwa ni mtu informed vile vile, ni mtu alikuwa anajitambua na exposure. Kwa hiyo sio mtu mjinga mjinga, ni mtu ambaye alikuwa anajitambua vizuri tu, well exposed, ambaye alikuwa anaweza kuongea na mtu yoyote. Hakukimbii. Kuna wakati katika vyama vyetu vya siasa hivi tulikuwa tunakimbiwa hapa, mtu akiwa Chama cha Mapinduzi akimwona mtu wa chama cha upinzani anamkimbia, lakini Membe hakuwahi kutukimbia, hakuwahi kutukimbia. Wakati wote alikuwa anatupokea tu kwa namna yote ambayo tulikuwa tumemtaka kumtafuta.
Kitu kimoja kikubwa ambacho unadhani viongozi waliobaki, lakini pia na watu wengine wa kawaida wanaweza wakaiga maisha yao kwa uzuri wake, ni kitu gani hasa kikubwa ambacho ni cha kuigwa na hao ambao wamebaki hai kwa sasa ambacho alifanya Membe?
Ni mtu alifurahia maisha yake wakati wote. He was full of life. Kwa hiyo live your life anytime you can exit. He lived his life and you live your life. Asanteni sana jamani, na mchana mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.